Nimekwambia tutaongea baadaye.
Sasa uko wapi?
Si nimekwambia natoka kidogo.
Uko wapi? Uko wapi? Unajua sasa hivi watoto wamefungua shule. Eh?
Mtoto amefunga shule.
Muda wote bado unafanya nini huko? Eh?
Muulize ni nani?
Sasa hii watoto wanataka nani waangalie?
Muulize ni nani?
Halo, ni nani huyu?
Hello?
Eh, halo, we ni nani?
Yes. Mimi ni bwanake.
Bwanake nani?
Huyo msichana hapo. Huyo mamake hapo. Wewe ni nani? Wewe nani? Wewe ni nani?
Mimi nahisi mama mkwe hii njama anaijua, na kusema anaijua ni kwamba nilimpata kauli zake ni kwamba bado hata anahitaji kwamba mtoto wake yeye ana sauti ya kwamba nimsikize hata abaki mwaka mzima nje, bado mimi na nafasi ya kumsikiza.
Mm. Yeah. Mm.
Nikamwambia hilo haitawezekana kwa sababu kila boma liko na sheria zake.
Yeah.
So kama sheria zao inamruhusu mtoto aende nje zaidi hata miezi 3 na bado wanamruhusu aendelee, it's up to them, lakini kwangu mimi ni boma yangu na sheria zangu.
Yeah. Mm.
Yaani mimi ninarudia tena kwamba kama wanahusika kwa hiki kitendo cha mtoto wao, basi mimi itabidi tutakutana tu kotini.
Yeah.
Yeah. Yaani sina imani na familia nzima ninavyozungumza hivi sasa. Si bibi yangu, si wazazi wake, si ndugu zake.
Mm.
Yaani sihitaji hata kuwaona.
Hello guys, it's your boy officialflexis and we're back again with a new video. And today guys, tuko mahali inaitwa Big Wave. Yeah, Big Wave is a place, a nice place to be in Kilifi. Ukifika Kilifi ulize Big Wave. That's a nice, nice place to be. Niliona hapa is the best place we can meet with this gentleman, a person mwenye mmeuliza sana kwa comments, wapi Baba Rehema? Ni Neema, Baba Neema, yeah. Wapi Baba Neema, wapi Baba Neema, wapi Baba Neema. So we did our best, we tried all our best and finally he's here with us. Tamkaribisha tu ajiintroduce, aseme ni nani, and then before we proceed with this interview, just to remind you guys, ukifika Big Wave unaweza kula lunch, you can take any drink, like it's a best place for recreation. Kuna places mingi sana unaweza leta watoto wacheze. They have offered us this chance at least to be hosting our interviews here, and we really love to interact with you guys if you come here. So vipi boss?
Safi kabisa bwana.
Leo utatuambia tu unaitwa nani, alafu ndio tuendelee.
Mimi kwa majina naitwa Dadlino Baraka.
Yeah.
Majina ya familia naitwa Baba Neema.
Yeah.
Ndio.
So Baba Neema, umekuwa kwa vipi kwa huu muda mfupi wenye labda tulikuwa hatujajuana, shughuli zako zimekuwa zikiendelea vipi?
Okay, mi shughuli zangu zimeenda kama kawaida, japo kidogo kuna mambo kidogo ambayo kidogo niendei sawa kimawazo, kifikra, lakini bado napambana tu.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Napambana.
Yeah.
Yeah. So kumekuwa na hii story ambayo imekuwa ikiendelea na mojawapo wa instance moja tuliona mtu akipiga simu na alikuwa anajiita yeye ndio Baba Neema, na ni story kuhusu mwanadada ambaye anaitwa Lauzi. Sijui Lauzi we mwenyewe unamfahamu vipi? Unamjua kama nani?
Lauzi ni mke wangu, tumeona kupitia harusi, tumefanya harusi, ni mke wangu wa halali kindoa, na nimeishi na yeye karibia miaka 5 sasa.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Kuna mtoto na yeye miaka 4 ambaye sasa hivi na ameanza shule.
Mm. Yeah.
Yeah.
Kwa hii ndoa yako na Lauzi kumekuwa na mashaka yote, kumekuwa na issue zozote, ama ndoa imekuwa tu sawa na changamoto ni zile zile za kama ndoa zingine?
Okay, hilo sasa naweza lijibu moja kwa moja kwamba
Mm.
changamoto hazikosi katika ndoa, hilo lipo.
Yeah. Yeah.
Na majaribu katika ndoa hukuja kuineemesha ama kuifanya iwe thabiti zaidi ndoa.
Yeah.
Na sasa hivi siwezi sema kuna tatizo ama hakuna tatizo.
Yeah.
Ninaweza sema siko sawa kifikra kwa sababu mke wangu namkosa kwa nyumba kama miezi 3 hivi.
Yeah. Mm.
Yeah.
Na wakati aliondoka alikuaga akisema yeye anaenda wapi, ama hamukuongea, yeye aliondoka tu kwa sababu mlikuwa na tatizo ama nini ilifanya akatoka?
Okay, hata si kwamba kuna tatizo sana vile.
Yeah.
Mke wangu yeye Katika taaluma yake ambayo nimekuwa nikimsaidia kwa muda sana kifedha na hata kumwombea pia.
Ndio. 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 Ndio.
Yeye ni mwigizaji wa filamu.
Ndio. Ndio.
Sasa yeye hutoka kama kawaida kwenda kufanya shughuli zake za uigizaji.
Ndio.
Humaliza hata majuma mawili matatu.
Ndio.
Na huwaga tunawasiliana kumjulia hali, kumwambia hali ya mtoto inavyoendelea, alivyoalimwacha nyumbani.
Ndio. Ndio.
Lakini hivi sasa amemaliza miezi 3
Ndio.
na mawasiliano yetu yako duni sana. Mimi simu ya mwisho nampigia, nilipiga kumjulia hali kwa sababu imechukua muda sana, si kawaida.
Ndio. Ndio.
Desturi yake akienda huwasiliana na mimi baada ya muda na hakawii kama venye imekuwa muda huu.
Ndio.
So cha kushangaza ambacho kimenipa kidogo wasiwasi, nilipiga simu na simu yake ya mwisho kabisa tunaongea, nilipiga ikashikwa na mwanamume.
Ndio.
Na sikuona matamshi mema kidogo, kulikuwa na kama sintofahamu ambayo sasa ina maswali nayo. Lakini kusema kweli sasa hivi siwezi mshutumu bibi yangu sana vile kwa sababu sijaelewa kinachoendelea. Lakini kinachonipa wasiwasi zaidi, nimeona picha kadhaa zinasambaa kwa mitandao, mke wangu akifanya harusi.
Ndio. Ndio.
Lakini bado linanijia kwa akili kwamba huenda ikawa ni bado ni picha za uigizaji ama ikawa ni kweli, lakini sasa bado na maswali sana.
Ndio.
Yeah.
So wakati alikuaga alikuambia anaenda kufanya shughuli zake za filamu.
Yeah. Okay.
Na
Okay, yeye aliniaga anaenda mjini kufanya shughuli zake za filamu. Yeah.
Na wakati anafanya hizi kazi za filamu huwa mnapigiana simu ama ye hukuambia tukiwa filamu hatufungui simu ama mmekuwa mkioperate?
Okay, sana sana sikuwa nampigia simu za mara kwa mara kwa sababu uigizaji filamu unataka muda.
Ndio.
Na yeye kama alivyonieleza, alisema huwa hawapendi sana kusumbuliwa kwa sababu huwa wana content, wana mambo mengi sana ya kushughulikia.
Ndio.
So yeye mwenyewe hutenga muda kama amemaliza shughuli zake ndio tutafutane. Lakini kwa muda huu mimi naona sana kuna tatizo.
Ndio. Pamoja na zile picha zenye umeona kwa mitandao zikisambaa kuwa amefanya harusi nini nini, kuna mtu yote mwenye amekupigia labda simu akakwambia, oh, nimeona story ya mke wako, ama wewe mwenyewe hiyo story haujaipata kuwa labda kuna chochote kinaendelea na mke wako na mtu tofauti?
Ya watu wapo na video zimesambaa na watu wakaziona, wamenipigia simu kuniuliza kama matukio yale ninaofahamu nayo.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini sikuweza kuwajibu moja kwa moja kwa sababu ile trust ilikuwa na mtrust bibi yangu.
Ndio.
So mke wangu mimi bado na maswali sana.
Ndio.
Ijapokuwa ule uaminifu niliokuwa nao mara ya kwanza kidogo sasa umeyumba sana kutokana na hili tukio.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na umechukua labda step yote ya kumpigia mke wako simu tangu hilo tukio lenye ulipiga simu mwanaume akashika?
Okay, mimi kila mara nikipiga kutokana na ile siku ya mwisho nampigia ikashikwa na mwanamume.
Ndio.
Imekuwa sasa hivi nikipiga simu bibi yangu hachukui simu.
Ndio.
So hiyo pia imenitia wasiwasi sana kwa muda huu.
Ndio.
Yeah.
Mara mingi sana mtu akioa na mwanamke aanze kutatiza ama kukuwe na shauku shauku kwa ndoa, watu hutafuta wakwe zake ili ajaribu kupata suluhisho. Wewe umejaribu labda kumpigia mamake, uongee naye, umwambie kuna hili na lile, sijaona mke wangu kwa miezi 3, kitu kama hicho?
Okay, mamake kusema kweli nishamjulisha kwamba binti yake hayuko kwa nyumba na amechukua muda sana, ambalo si kawaida.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini yeye pia ni kama imemshtua kwa sababu mimi mara ya kwanza niliona labda anaufahamu.
Ndio.
Lakini yeye pia ilimpata kama kwamba hajajua, hana ufahamu nalo.
Ndio, ndio.
So kwa hasira kidogo nilipanda, lakini ilikuwa sina namna ya kulieka. Yeah.
We mwenyewe saizi unaweza shuku labda ako wapi huyu mke wako, kwa sababu kama mtu anaenda kazi mahali si anafaa hata kusema niko huku na mtu fulani ama bosi wangu ni mtu fulani.
Okay, mimi hilo siwezi lijibu moja kwa moja kwamba yuko mahali fulani kwa sababu yeye ni mwigizaji na hufanya matukio yao katika maeneo tofauti tofauti kutegemea na mazingira.
Yeah.
Siwezi sema sasa hivi yuko wapi.
Yeah.
Yaani nategemea nipate ujumbe kutoka kwake na yeye ashiki simu zangu.
Ndio.
Amenichanganya sana.
Yeah. Kuna pia tetesi kuwa huyu mke wako kulingana naye, yani kulingana na vile watu wanasema ni kuwa mmekuwa na migogoro kati yako naye kwa sababu hii ndoa yeye amefanya kulazimishiwa. Je, kuna mahali popote kwa okay, kabla mwanze kuwa pamoja naye ni mtu mwenye aliozwa kwako ama we mwenyewe ndio ulimchumbia mpaka ikafika kiwango ya kufanya harusi mkaishi pamoja?
Okay, bibi yangu mimi nishamuoa kihalali,
Ndio,
nimeozeshwa
ndio,
na wazazi wake.
ndio,
Yeah. Na wameridhika pande zote.
ndio. Lakini yeye anasema okay, si yeye anasema, kulingana na tetesi za watu wanasema alilafanya kulazimishiwa kwako.
Si okay, hilo siwezi sema ndilo ama silo kwa sababu
Mm,
mimi ninachotegemea ni upendo, na naona upendo wake si dhaifu sana vile.
ndio,
Lakini nakumbuka lazima binti aanze kukusumbua kwanza, nilimuona kidogo ana utata mara ya kwanza ili kwamba nimuoe.
ndio, ndio.
Sasa mimi niliona tu labda ni
Mm. Kawaida tu ya bwana.
ile kawaida tu wasichana wakuzungushe ndo baadaye aje aingie box, lakini napata haya matukio yanaanza kunipa ile sura taswira ya kwanza alikuwa anasumbua.
Yeah. Ndio baadaye. Ndio.
So naona pengine labda kuna tatizo.
Mm. Ndio.
Yeah.
Mshaigombana labda akakwambia mi sikupendi ama nyinyi ndoa yenu okay, kila mtu amekuwa akimezea uchungu wake ama
Okay, kugombana tushagombana kwa sababu ni ndoa hii na lazima matokeo kama hayo yafanyike.
ndio.
Na okay, bibi yangu mara zingine hukuja juu mpaka kaanza kusema kwamba okay, hadhi yangu kidogo ya kimaisha iko chini, lakini mi humpa moyo sana lakini kufikia kwamba I regret kwamba nishamuoa, kwa nini nishamuoa, kaishawaifikia, lakini si vile sana.
Mm. Mm. Ndio.
Yeah.
Yeah. Yeah. Na wakati mmekuwa pamoja kushaikuwa na labda like uaminifu wako kwake ushaipungua kwa kiasi chochote ama we tu umekuwa ukimpa uaminifu wako wote?
Okay, mimi bibi yangu kwa lugha rahisi naweza sema mi nimempenda sana.
Mm. Ndio, ndio, ndio,
Ni binti mwingine mrembo na mchangamfu, na nimemsaidia sana hata kiupande wa ile taaluma yake ya uigizaji.
ndio.
Nimewekeza sana kwake kwa sababu nimempenda sana. Ni binti mrembo sana.
Yeah. Mm. Mm. Kwa hivyo hujai mshuku ama hujai fikiria labda anaweza kuwa anatoka kimahusiano na mtu tofauti?
Okay, mi sijawahi mshuku, lakini kutokana na hili tendo bado nahisi yani imani yangu imeyumba sana kwa sababu ya ile imani yangu kwake kwamba hawezi nifanyia kitendo kama hicho.
Ndio, ndio. Mm. Mm.
Lakini kutoka zile video zisambae, imani yangu imeshuka sana juu yake.
Yeah. Yeah. So kwa mfano leo ingekuwa huyu mke wako anatazama hii video, yaani najua atatazama hata kama hatutapatana naye, lakini najua atatazama. Ni ujumbe upi unaweza mpa tu? Angalia tu pale kwa kamera.
Okay, mimi ujumbe naweza mpa ni kwamba mi bado nampenda na okay, kufanya kosa si kosa, mrudia kosa ni ndo mwenye kufanya kosa, lakini bado nahitaji sana maelezo mengi juu yake sana, anieleze venye kulienda, kwa sababu sasa hivi ni muda mrefu, miezi 3 hayuko nyumbani, ambao si kawaida yake.
Ndio, ndio, ndio. Mm. Ndio, ndio, ndio,
Lakini nakumbuka kwamba okay, hata vitabu vitakatifu vinatueleza kwamba uwe na moyo wa kusamehe.
ndio, ndio,
So mimi binafsi milango iko wazi, milango iko wazi, akijisikia kurudi, of which mimi mwenyewe natamani arudi, tuje tukae tuzungumze.
ndio. Mm. Mm.
Nikiona kosa lake ni la kusameheka, tasamehe, kwa sababu vitabu vitakatifu vinasema tendo peke yake ambalo linaweza kutenganisha na bibi labda la uzinifu.
Ndio, ndio.
So kama ni la uzinifu, tukikaa nikiona naweza lisamehe ama nitekeleze maandiko, nitatekeleza maandiko.
Mm. Ndio,
So mimi na yani yangu ya rohoni ni kwamba ama ya moyoni ni kwamba milango iko wazi.
ndio, ndio.
Yeah.
We, sijui ningependa sana yani siku moja uketi na mke wako chini, nasi tukiwa hapo kama washahidi, Akuwe mkweli kwako. Unaona? Natamani sana hiyo siku ingefika na tunaomba sana kwa sababu si vizuri mtu atoke kwake miezi 3, mtoto yuko pale. Mtoto vipi, yuko sawa?
Okay, mtoto yuko sawa, ijapokuwa ni ile tu kwamba anakosa malezi ya mama, ambapo inanipa wakati mgumu sana.
Ndio. Ndio.
Inanipandisha pressure kiasi ya kwamba kama lile tendo la kuoleka zile video ilikuwa ni kweli, mimi nitaona ugumu sana kumsamehe bibi yangu kwa sababu atakuwa amenikosea pakubwa sana.
Ndio.
Hata wazazi wake nitahisi kama wameenda kinyume na mimi sana.
Yeah.
Ya, nahisi ni kama katika njama hiyo wako ndani. Ya.
Na mahari wakati ililipwa?
Mahari nishalipa kila kitu.
Yeah.
Mimi nishamaliza kila kitu.
Ndio.
Wakina mkwe mimi huko nishamaliza, nishasoti kila kitu, lakini yani mimi ninarudia tena kwamba kama wanahusika kwa hiki kitendo cha mtoto wao, basi mimi itabidi tutakutana tu kotini.
Ndio.
Yeah. Yani sina imani na familia nzima ninavyozungumza hivi sasa. Si bibi yangu, si wazazi wake, si ndugu zake. Yani sihitaji hata kuwaona. Yeah.
Na wakati ulikuwa unaongea na mama mkwe, labda kauli yake ilikuwa inatoka na uchungu ama alikuwa anaongea tu kawaida vile wewe mnaongea?
Mimi nahisi mama mkwe hii njama anaijua. Na kusema anaijua ni kwamba nilimpata kauli zake ni kwamba bado hata anahitaji kwamba mtoto wake yeye ana sauti ya kwamba nimsikize hata abaki mwaka mzima nje, bado mimi na nafasi ya kumsikiza. Nikamwambia hilo haitawezekana kwa sababu kila boma liko na sheria zake.
Ndio.
So kama sheria zao inamruhusu mtoto aende nje zaidi hata miezi 3 na bado wanamruhusu aendelee, it's up to them, lakini kwangu mimi ni boma yangu na sheria zangu.
Yeah.
So bado mimi mama mkwe sina imani na yeye kusema kweli ya.
Itapendeza sana siku moja hawa watoto wakiwa pamoja. Na mwenyewe pia nimejaribu kutafuta mke wako kwa simu sababu nilikuwa kwa ile tukio likifanyika wakati ulipiga simu na kuna mwanaume alishika. Lakini nimejaribu kumtafuta kwa simu simpati. Mtu mwenye atatusaidia labda kumpata. Labda ni tutajaribu tu tuone tutapigia nani simu alafu tuone. So director, I think watu washasikia kutoka kwa Baba Neema na itakuwa vizuri pia tuone kama wale watu wenye Baba Neema anaona wanaweza kuwa wanahusika, wanaweza kuwa na majibu ya issue yenye iko saizi, itakuwa poa. So thank you so yeah, nimpigie.
Pigie, acha nikupatie simu.
So oh, bas leta simu. Sawa sawa. So acha tujaribu at least kwa sababu wote tunatafuta nini mwafaka wa issue yenye iko mbele yetu. Acha nichukue hii namba. Unaweza kaa nikipiga ama unataka watu waone mtu tunapigia?
Piga watu waone umempiga alafu ndo lazima tukuwe na ushahidi.
Sawa sawa. Eh, sawa. Habari ya asubuhi. No. Unajua Big Wave? Kiwandani, alafu juu yake. Ilikuwa inaitwa Tamaduni. Yeah. Njoo mpaka hapo kuna mkutano tu mdogo alafu tafadhali. Usioge, njoo tu, wewe vaa tu alafu uje. Shilingi 50 kwa pikipiki. Nitalipa mimi. Sasa asante mama. Haya, so tukimsubiri kwa ni vizuri at least boss wangu ungekunywa nini? Kunywa hata ukate, inaitwa kata kiu, si ndio? Ah.
Sawa.